Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zinazungumzwa ama zimekuwa gumzo sana na hapa nchini Tanzania weekend hii ni kwamba msanii mkongwe Mr Nice yeye amemkosoa vikali msanii mwenzie Dudu Baya kwa kuongea vibaya kuhusu wasanii wenzake na kumtukana mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Nice amepost video alafu akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Huyu mtu wenu anayejiita Dudu Baya akili zake sio timamu. Unawezaje kumtukana mtoto wako mbele ya kamera na unajiita Konki Master na ulipigwa na kikosi cha Mizinga? Sikatai ulinitegua kiuno, lakini na wewe baada ya kunivunja kiuno ukapigwa na kuvuliwa nguo mbele za watu. Sasa mambo yako yote ya kula pesa ya kanisa, na ndo maana umelaanika. Unakulaje pesa ya kanisa? Leo nimeamua kusema ukweli wote kuhusu wewe, kila kitu nimekiweka wazi. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho alikizungumza na Mr Nice. Msikilize alafu tutakuja kuendelea hapa.
Zedu, Godfrey Tumaini, wewe ndio rafiki yangu sana, I know. Na ni mdogo wangu. Unajua kiumri mdogo wangu. Hiyo kula ukashiba, hiyo unaweza kuwa umevimbiwa, sio kwamba umeshiba. Na sio kila mwenye tumbo kwamba ni kitambi, nyingine ni kwa shako. Let me tell one thing. Wewe ulinizingua ukanipiga, lakini mimi hata sikujali. Nikakusamehe, nikaenda mahakama, nikaachana nayo, nikakusamehe. Lakini nikwambie kitu kimoja, Dudu Baya, wewe unazingua kwa sababu kitu cha kwanza unachofanya unaongelea wasanii vibaya, na wasanii hawa ni makoleji wako ambao umekaa nao miaka yote. Hakuna vile utaongelea Q Chief vibaya, uongelee KID vibaya, uongelee Dadi vibaya, Juma Nature vibaya, uongelee huyu vibaya, Chidi Benz vibaya. Wewe una akili nzuri kweli? Na kitu ninachotaka kukwambia we ndugu, nilikusamea usiende jela. Hebu jaribu saizi na vile umezeeka na asubuhi hizi hata hivi na bado unakaa huko nini ni Mbezi au wapi sio unaonio sio ndio unaongea watu. Yaani unaongeaga watu vibaya tu. Mimi ndo nimekuchukua nikakupeleka Kongo, nikakuchukua nikakupeleka kwa Papa King, nikakuchukua juzi nikakupeleka hata kwa yule ambaye ni mwambata wa Chief Godlove ambaye anaitwa Master Shua, na bado unaleta dharau, unaongea tu unaongea. Kwani umechizi? Wewe ni mtu mzuri kweli, unaweza tukana mtoto wako? Mtoto wa kumzaa damu yako. Ghasia umbwa. Na usisahau ukisema eti hujaipigwa. Nimuite Kalapina. Kalapina umjui? Kikosi cha Mzinga unajifanya uwajui? After ulinipiga kule si walikuja kakunda we. Si walikunda mpaka akakuvua suruali. Ama acha ujinga, usipende kuongea vitu ambavyo hakuna. Wewe kama kweli ni mwanaume unaenda kupiga mwanamke, wewe kwenda kumpiga Gigimane nini makofi kisa amekutania na wewe umemtania. Kweli hiyo ni heshima mbaya sana bro. Sisi ni wakongwe lakini una heshima. Na hiyo uzee wako mahali nakupeleka, cha kwanza nakuomba kitu kimoja. Heshimu mtoto wako, mtoto wako ndiyo damu yako. Hata awe anavuta bangi, avute unga, afanye nini, awe mwizi, ni mtoto wako. Wile ni mtoto wako. Umbwa wewe, ghasia.
Yes, so huyo ni Mr Nice akizungumzia kile ambacho amekifanya Dudu Baya ama kinaendelea kuhusiana na Dudu Baya ambaye amekuwa na training ya kuzungumza vitu tofauti tofauti kulingana na anavyopokea, aidha ni msanii mwenzake, maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo yeye kama na msanii, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wanaona kwamba hili linastahili kutolewa ufafanuzi, basi yeye ametolewa ufafanuzi. Lakini watu wengi baada ya hiyo video ambayo ameishare yeye mwenyewe Mr Nice kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukawarudisha kwenye miaka ya 2000 ama 2004 hivi, miaka 19 iliyopita. Sasa nikwambie tu mwaka 2004 msanii Dudu Baya akiwa katika wakati mzuri wa muziki wake Aliingia kwenye headlines mbaya ambayo ziligharimu pia career yake ya muziki, kwa maana ya mwaka 2004 katika ukumbi uliobeba kumbukumbu nyingi kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava pale Diamond Jubilee, ambapo bendi ya Wananjenje The Kilimanjaro Band walikuwa wanazindua albamu yao ya Kinyaunyau, ambapo Dudu Baya pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walihudhuria pale, lakini baada ya kuhudhuria kwenye hilo tukio alikuwa ametulia zake tu sehemu tu amekaa. Ghafla na Dudu Baya akafuatwa na bodyguard na kuambiwa kwamba anaitwa na Jose Chameleone, msanii huyo kutokea pale nchini Uganda. Baada ya kukutana na Jose Chameleone, akamwambia Jose Chameleone akamwambia Dudu Baya kwamba wewe ni msanii ambaye unapendwa sana pale nchini Uganda, lakini kabla ya kufanya chochote basi mimi nilikuwa naomba upande pale jukwaani uimbe kidogo alafu nitambulishe. Sasa baada ya kupanda pale jukwaani, Dudu Baya alitumbuiza wimbo wake unaitwa Nakupenda Mpenzi, akiimba tu sehemu ya chorus yake. Sasa baada ya kuimba akafanikiwa kumpandisha jukwaani Jose Chameleone, na baada ya yeye kumtambulisha ikabidi ashuke. Sasa ghafla wakati yeye anajiandaa kufurahia burudani safi ya muziki kutoka kwake Jose Chameleone, ghafla kwenye jukwaa pale akapanda sasa na Mr Nice. Alipopanda jukwaani akaonekana kuwa ni mtu ambaye anatupa maneno ya kudharau, unajua, yani kama anamsema vibaya Dudu Baya pale jukwaani, kitu ambacho hakikumfurahisha Dudu Baya pale ukumbini. Na ghafla Dudu Baya naye akashindwa kujizuia, akajikuta akipanda kwenye jukwaa na kuanza na kupigana ama kuanzisha mtiti, kitu ambacho kilipelekea mvutano mkubwa sana kati yake na Mr Nice mpaka kupelekea kumtengua kiuno, kitu ambacho kilipelekea pia Dudu Baya kulaumiwa sana na kulaaniwa kwa tukio lile pamoja na vyombo vya habari, na ilipelekea mpaka pia vyombo vya habari kususia, kwa maana ya baadhi kususia kupiga muziki wake, kitu ambacho kilipelekea na anguko kubwa sana kwa upande wake kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hii pia inaweza kukuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo Dudu Baya alipitia kipindi kigumu kufuatia hiyo issue ambayo ilijitokeza kati yake na Mr Nice. Sasa kwa upande wa Dudu Baya hajajibu kitu, lakini watu wanasubiria kuona atajibu kitu gani kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mr Nice.